Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaondokea kwenye aya ya 4 hiyo ya Suratul Maida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, yasalunaka madha uhilla lahum, anaambiwa Mtume, watu wako wanakuuliza kitu gani wamehalalishiwa, na maudhui ni katika vyakula au miamala na watu wasiokuwa Waislamu. Maana yake yasalunaka ya Muhammadun, ewe Muhammad, watu wanakuuliza, malladhi uhilla lahum min almata'imi, ni kitu gani katika vyakula wamehalalishiwa. Walmaakili, mataimi walmaakil ni vyakula. Ni vyakula vipi Waislamu wameruhusiwa au wamehalalishiwa? Ndo suala la msingi, kwa sababu wanauliza, wanataka kujua kipi kwao ni halali. Jawabu ikaja, qul, waambie, yani Mtume awaambie watu wake, uhilla lakumut tayyibatu, kimsingi vitu vyote vizuri mmehalalishiwa. Uhilla lakumut tayyibatu, mmehalalishiwa vitu vyote vizuri. Lakini hapa vitu vizuri kwa kipimo cha akili ya binadamu huwa ni anachokipenda binadamu mwenyewe, vingine vibaya, lakini binadamu mwenyewe anaviona vizuri. Sasa ataelewa hapa katika hii aya, kila nitakachokiona mimi kizuri ni halali. Jawabu itafafanuliwa na maelezo yanayofuata huku mbele. Qul, waambie ewe Mtume, uhilla lakumut tayyibatu, mmehalalishiwa vitu vyote vizuri. Ai, maana yake, qul lahum, waambie watu, ubiha lakum, mumehalalishiwa, ni mubaha kwenu, almustaladhati, vitu vyote vizuri ambavyo wanastaladhi, wanastarehe, wanapenda watumiaji. Wama laisa minha bikhabithin, na katika vitu ambavyo havina matatizo, havina madhara. Vitu vyote vizuri visivyo madhara mmehalalishiwa. Wa hurrima, na pameharamishwa kwa ajili yenu, kulla mustakdharin, kila kitu kibaya, kalkhanafisi walfarani, kila kitu kibaya mmeharamishiwa. Kwa mfano wale wanyama mlioambiwa wana makucha, wanawinda kwa kutumia kucha zao, wale wanyama ambao ni wawindaji mmeharamishiwa kwa sababu wana madhara. Vitu visivyo madhara vizuri ni halali, lakini kila mlichoambiwa msitumie kina madhara, wa ashbahuha, na vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo wanyama wazuri ndo hao ambao mmeruhusiwa. Wanyama ambao hamkuruhusiwa si wazuri kwa afya zenu, wana madhara. Na katika mlivyohalalishiwa, wama allamtum min aljawarihi, ai maana yake wa uhilla lakum, na mmehalalishiwa kama waumini au Waislamu, saidu ma allamtum min aljawarihi, mmehalalishiwa kula nyama ya kiwindwa kilichokamatwa na wale wanyama wenu mliowazoesha Wawindaji. Wahia, hawa wanyama wanaoitwa aljawarihi, wanyama hawa ni alkilab, ni kama mbwa, wanahwiha, na mfano wa mbwa. Kafugwa vizuri, kafundishwa, anapewa amri, anatekeleza. Sasa kama umemwandaa vizuri, unaweza ukamtuma aende akatafute chakula au kitoweo, anakwenda kukamata mnyama anakuletea. Au ndege, wako ndege pia wanafundishwa, wanajua kufanya kazi hizo, anaenda kuwinda huko mnyama anakuletea. Unaweza kuwa na mwewe umemfundisha akaenda kukamatia sungura akaja naye, au akakamata ndege wa porini akaja naye. Wanahwiha, na mfano wa hivyo. Wa mimma yustadu bihi, na katika wanyama ambao hutumika kwa kuwinda. Mmewafuga, mmewafundisha, wakikukamatieni mnyama wakaleta nyumbani, basi mmehalalishiwa yule mnyama ambaye ni halali kula, lakini kakamatwa na mnyama, we hupo, akaleta, mmehalalishiwa. Mukallibina, wanyama wenyewe yani wawe na tabia hiyo, wawe na sifa hiyo, sio mnyama yoyote tu. Mukallibina bimaana, maana yake mukallibina muallamina, wamefundishwa, wamepewa elimu. Muallamina lilkilabi listiyadi, wamepewa elimu ya uwindaji. Unamfundisha mpaka anafahamu. Siku ukimtuma anajua katumwa nini, anaenda kukukamatia, anakuletea. Qala Zamakhshari, amesema mwanawachuoni Zamakhshari, almukallibu au mukallabu maadubun, ni mnyama aliyefundishwa, ana adabu, yani kalelewa akaleleka. Maadubul jawarihi ni wale wanyama wawindaji ambao wana mafunzo, wamefundishwa. Waraidhiha washtiqaqihi min alkalbi au min alkalabi. Neno mukallabina au mukallibina linatokana na neno alkalabi, lianna ta'diba, kwa sababu kumfundisha adabu mnyama akthara ma yakunu fil kilabi, mara nyingi wanyama wanaofundishwa wakawa wepesi kufundishika inakuwa ni mbwa. Kwa hiyo mukallabina inatokana na hiyo neno alkilab, lakini ni mbwa waliolelewa wakaleleka, wamefundishwa wakafundishika. Na wanyama wengine watakaotumika kwa maudhui hii ndo wanapata jina hilo hilo, kwamba hata awe sio mbwa, lakini ni mnyama umemfundisha, kafahamu, anafanya kama ulivyomfundisha, basi anaweza akakuletea kitoweo na ukakitumia. Wanyama hawa tuallimunahunna, wanyama ambao mmeruhusiwa walichokukamatieni ni wale wanyama ambao tuallimunahunna, mnawafundisha wanyama hao, mimma allamakumullahu, yale aliyokufundisheni nyinyi Allah, kwamba usilete hapa akiwa kafa, mkamate sehemu hii na hii, utamzidi nguvu. Kwa yeye mwenyewe anajua, anakwenda kupambana, anamkamata mnyama sehemu fulani, anamzidi nguvu na anaweza kumudu kumleta nyumbani, wewe ukaja ukachinja. Munawafundisha, tuallimunahunna, mnawafundisha hao wanyama wenu, mimma allamakumullahu, katika yale ambayo nyinyi Allah kakuelimisheni, muwaelimishe na hao wanyama wenu. Ai, maana yake tuallimunahunna, mmehalalishiwa kula wanyama munaoletewa na wanyama wenu muliowaelimisha. Turuq alistiyadi, mmewafundisha utaratibu wa uwindaji, vipi wawinde, vipi wakamate na walete walichokamata. Tuallimunahunna, wanyama ambao mumewaelimisha, turuq alistiyadi, njia za uwindaji.
Wa kaifiyati tahsili saidi, na mmewafundisha namna ya kumkamata au kukikamata hicho walichokiwinda. Wa hadha juz'un mimma allamahu Allahu lilinsani, hii ndo sehemu ya mambo ambayo Allah amemfahamisha mwanadamu. Kwa hiyo na mwanadamu naye anamfahamisha huyo anayemtuma katika wanyama kile ambacho yeye kafahamishwa. Akimrarua mpaka akamtoa roho, kamkamata vibaya, akija itakuwa ni chakula chake mwenyewe tu, mtayarishie mwenyewe yale. Lakini kama umemfahamisha, atakuwa anajua utaratibu, atamkamata vizuri, amlete, uchinje mwenyewe. Kama aya za hapo juu zimetuambia, kilicholiwa na mnyama muindaji nyinyi msile, illa ma dhakaitum, isipokuwa kile mtakachowahi kukichinja, kimekuja na roho, nyinyi mkawahi kukichinja. Fakulu mimma amsakna alaikum, kwa hivyo nyinyi mnaouliza chakula gani halali, vyakula hivi mnavyokamatiwa na wanyama wenu wenye discipline, kuleni. Fakulu, kuleni, mimma amsakna alaikum, katika wale wanyama ambao wamekamatwa na wanyama wenu mliowafundisha. Fakulu, nyinyi kuleni, mimma, katika vitu ambavyo amsakna alaikum, hawa wanyama wenu mliowafundisha wamekukamatieni, kuleni. Yani maana yake fakulu mimma amsakna lakum minasaidi, kuleni wanyama ambao hawa wanyama wenu mnaowatuma wamekukamatieni, minasaidi, katika viwindwa. Idha lam taakul minhu, ikiwa huyu mnyama uliyemtuma hakumla huyo mnyama aliyemkamata. Kama kanyofoa yeye akawahi kula, akafika naye hapo kesha kufa, wewe itakuwa si halali kwako. Umfundishe kumkamata, umfundishe kumjeruhi sehemu ambazo atamzidi nguvu, alafu aweze kumtoa huko akuletee, sio aje hapo kesha kufa au kesha chukua chake kesha mega pande lake kala. Fa in akalat, ikiwa huyo mnyama aliyeletwa keshaliwa na mnyama wako, fala yahilu akluhu, kwenu nyinyi itakuwa si halali kula mnyama huyo. Lihadithin hii tunasema si halali kwa sababu ya maneno ya Mtume. Kuna hadithi imesema hivyo, idha arsalta kalbaka, utakapomtuma mbwa wako. Idha arsalta kalbaka, utakapomtuma mbwa wako, almuallam, mbwa msomi, mbwa aliyesomeshwa, kafundishwa maadili ya uwindaji. Fakatala, akaua mnyama, fakul, kula huyo mnyama aliyeuliwa na mnyama wako. Wa idha akala, lakini ikiwa kakuletea yeye keshakula katika kitu cha mnyama huyo, fala taakul, weye usile. Hekima yake ni kwamba kama nilivyosema juzi, umemtuma mnyama akakamate mnyama, kafanya hivyo na unajua kakuelewa, ana mafunzo, lakini na huyo mnyama aliyekamatwa naye hatotulia tu, atakuwa anajitahidi kujisalimisha, kupapatua atoke. Kikirikakara hii inaweza ikapelekea mnyama aliyekamatwa akafa. Sasa kigezo kwa mujibu wa hadithi hii, yule mnyama kaja mzima mzima, bimaana hajaliwa sehemu yoyote na yule mnyama wako, lakini kesha kufa, hana roho. Kwa mujibu wa hii hadithi unaweza ukala kwa sharti zitakazokuja tukiimaliza hii aya. Lakini atakapokuja kafa na kanyofolewa sehemu, bimaana mnyama wako yeye alikuwa na njaa, kawahi kula, wewe usile, huyo atakuwa hafai. Sijui imefahamika. Inawezekana kunyofolewa huku pande lililotolewa kwenye mwili wake ikawa ndo sababu ya kufa, kwa hiyo kafa, hajachinjwa.
Lakini kama kaja mzima kwa sharti litakalotajwa hapa mbele, ina maana ni zile kikiri kikiri za kutaka kujikomboa huyu mnyama zilipelekea maumivu yakamzidi na akafa, wewe unaweza kula. Kwa hiyo kaja kishanyofolewa usile, akaja yuko kamili unaweza ukala. Narudia tena, anasema kuna hadithi, idha arsalta kalbaka, utakapomtuma mbwa wako almuallam, aliyefundishwa kuwinda, fakatala, akakiua hicho alichokiwinda, fakul, basi akikuletea we kula. Wa idha akala, lakini mnyama wako akila hicho alichokiwinda, fala taakul, wewe usile mnyama huyo. Fa innama amsakahu ala nafsihi, ikija picha ya kwamba kaja keshamnyofoa, ujue huyu alijikamatia mwenyewe, anajua sasa huyu nikimpeleka hivi hatakiwi, nitakula mimi, kwa hiyo mpe mwenyewe. Hadithi ndio inasema hivyo. Wa alamatul muallam, na alama ya mnyama aliyefundishwa, an yastarsila idha ursila, ni kwamba akitumwa pahala huwa anakwenda. Wayanzajira idha zujira, akikatazwa jambo huacha. We wacha, anawacha. Pengine kuna wageni anawakemea hawajui, ndo mlinzi analinda kwao. Lakini ukiona wanaokemewa watu wako ukamwambia we, ananyamaza kimya, afanye fujo. Hii ni ishara ya kwamba huyu mnyama ana mafunzo, kalelewa, anasikiliza amri. Akiambiwa mkamate huyo, anamkamata kweli, huyo mwache, anamwacha. Ndio alama kwamba huyu mnyama kaleleka, kafundishika, anasikia amri. Wa an yumsika saida fala yaakul minhu, na ikiwa mnyama kama huyu kakikamata kiwindwa, kaenda porini kakamata mnyama akamleta, hajamla hata kidogo, hana jeraha. Wa an yudhkara smullahi inda irsalihi, na ikiwa lilitajwa jina la Allah wakati alipotumwa mnyama huyu, yani pale unamtuma wewe mwenyewe mwenye huyu mnyama umtume bismillahi, utaje jina la Allah. Kuanzia pale na kazi atakayokwenda kuifanya iko katika inayatillahi, Allah anaangalia. Kwa hiyo akimkamata mnyama kafanya purukushani mpaka kamleta kwako, mnyama kafa, na ukamkagua hajajeruhiwa pahala, hajaliwa pahala, basi ujue huyo mnyama unaweza ukatumia. Mwanzo ulipomtuma huyu muindaji useme bismillah. Kama wanaotumia silaha vile, akilembea silaha yake aseme bismillah. Kwa hiyo mpaka akifika aliko mnyama kishakufa kwa sababu ya risasi au manati, anakuwa ni halali. Bismillah yako ni kama ulikuwa una kisu umemchinja, ndo maana yake. Kwa hiyo mnyama akikuletea mnyama yuko salama, hajamnyofoa, tumia, endapo ulipomtuma ulisema bismillah. Kwa hiyo kazi yote anayoenda kuifanya iko chini ya uangalizi wa Allah. Kwa hiyo utaje jina la Allah pale unapomtuma. Fahadhihi arba'u shurutin li sihhati al-akli, hizi ndo sharti nne zinazofanya usahihi wa kula min saidil kalbi almuallam, sharti nne zinazomfanya mtu ale mnyama aliyekamatwa na mbwa wake aliye na mafunzo. Kwanza, akiamrishwa mnyama huyu anaamrishika, akikatazwa anakatazika. Tatu, unapomtuma useme bismillah. Na nne, atakapokuletea alichokileta kiwe kiko salama, hajakitafuna.
Imefahamika hiyo eh? Wadhkuru smallahi alaihi, tajeni jina la Allah. Ndio hiyo pale unapomtuma utaje jina la Allah unapomtuma mnyama wako, awe ni mnyama wa kwenda kwa miguu au mnyama ndege anayeruka, ukimtuma sema bismillah. Anaweza akaenda akakukamatia njiwa akakuletea, lakini njiwa naye anataka apapatue, atoke, akimbie, kazidiwa, kakamatwa vibaya, kafa. Lakini wanafundishwa, ukenda mkamate kwenye mabawa humu. Kwa hiyo wanyama ndege wawindaji wanajua kushika, anamshika kwenye vyanzo vya mbawa, hawezi kupiga mbawa zake akaruka. Yeye anaruka, anakuja naye vizuri, akifika anakukabidhi, unachinja. Lakini hata hivyo, kama kazidiwa masafa marefu, kishindo kikubwa, kafa, hajamjeruhi, hajamnyofoa, unaweza ukatumia mnyama huyo ukala, kwa sharti kama hizo. Wadhkuru smallahi alaihi, vile mkiwatuma hawa wanyama wawindaji mutaje jina la Allah. Yani wadhkuru smallahi alaihi inda irsalihi, mutaje jina la Allah pale mnapoanza kumtuma mnyama wenu huyo. Wattaqullaha inna Allaha sariul hisab. Na kwa ujumla, enyi watu, mcheni Allah, ogopeni kufanya makosa mkenda kwake akawa kakasirika. Inna Allaha sariul hisab, hakika Allah ni mwepesi wa kuhisabu. Yani raqibullaha, kuweni waangalifu, muogope kumkosea Allah. Fi a'malikum, kwenye amali zenu, kwenye matendo yenu, msitende matendo ambayo Allah yatamkasirisha. Fa innahu, kwa sababu chochote mtakachofanya yeye Allah kwenye mnachofanya, sari'u almujazati lilibadi, Allah ni mwepesi wa kuwalipa waja wake. Yani once ukifanya jambo, yeye keshalinakili tayari, likiwa la kheri lishawekwa daraja yake ya malipo, na likiwa la shari, we ukishafanya tu lishawekwa daraja yake ya malipo. Kwa hiyo ogopeni kwa Allah. Allah anatunza kumbukumbu vizuri na hapotezi kumbukumbu, hasahau, haghafiliki, hapendelei. Inna Allaha sari'ul hisab. Binadamu mpaka tume ya wapelelezi, upelelezi uchukue siku kadhaa au miaka kadhaa. Allah hahitaji upelelezi. We ukifanya kila kitu kishakaa mahala pake katika ushahidi wa ulichofanya. Kwa hiyo wewe ndo mwenyewe ujionee huruma, uogope kwenye unayoyafanya, kwa sababu Allah hapotezi kumbukumbu. Wewe ukishafanya, yeye kisharekodi tayari.